Naam, asante sana vilevile hapo Patricia. Na tunasonga mbele na taarifa hii ambapo Rais William Ruto hii leo ameongoza hafla ya utoaji wa tuzo za Rais Ngazi ya Dhahabu katika Ikulu ya Nairobi, akiwapongeza vijana waliotunukiwa kwa ustahimilivu, nidhamu na huduma kwa jamii. Amewataka vijana kutumia ujuzi, uadilifu na ubunifu wao kuunga mkono ujenzi wa taifa na maendeleo endelevu.
Rais William Ruto leo aliwatunuku washindi wa tuzo za Rais hadhi ya dhahabu maarufu kama President's Awards Gold katika Ikulu ya Nairobi, akitambua mchango wao katika huduma kwa jamii na uongozi. Alitoa wito kwa vijana wa Kenya kuendelea kuzingatia nidhamu, ubunifu na uadilifu kama msingi wa umoja wa kitaifa na maendeleo ya nchi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, Wizara ya Vijana na wadau wa masuala ya elimu na maendeleo ya vijana. Rais Ruto alisema mpango wa President's Award unapaswa kupanuliwa kutokana na athari yake chanya kwa vijana. Aidha, aliagiza kuanzishwa kwa ofisi za kisasa baada ya kuhamishwa ili kuimarisha ufanisi wa taasisi hiyo katika kusaidia maendeleo ya vijana kote nchini.
It is correct that this program, because of the impact it's creating on the young people of our nation, deserves expansion. And as a result, I want to say the following three things. Number one, I know that the offices of this great institution were changed.
Rais Ruto aliwahimiza Wakenya kukumbatia matumaini na mtazamo chanya, akisisitiza kuwa mustakabali wa taifa unategemea wananchi wanaochukua hatua za dhamira, bidii na azma ya kutumia fursa na kusukuma mbele maendeleo.
I want to urge every young person here to believe in our country. Do not allow yourselves to be consumed by the pessimism that afflicts some voices in our public life. Optimistic people see opportunity in every challenge, while pessimists see only obstacles in every opportunity.
Margaret Kiogora, mkurugenzi mtendaji wa tuzo hizo, alisema ushiriki mpana wa vijana katika mpango huo unaendelea kushuhudiwa katika taasisi nyingi kote nchini, jambo linaloonyesha hitaji kubwa la elimu isiyo rasmi yenye muundo madhubuti kwa maendeleo ya vijana.
Last 4 years, participants have been able to deliver 4.5 million hours of community service. This translates to over 187,000 days of service to our nation. For us, Your Excellency, it is about measurable, sustainable impact that transforms young people into responsible, productive citizens.
Waziri wa masuala ya vijana, uchumi wa ubunifu na michezo, Salim Mvurya alisema waliotunukiwa kwa tuzo za Rais watapewa kipaumbele katika ajira za umma, akibainisha kuwa uongozi, nidhamu na mchango chanya wa vijana ni muhimu kwa maendeleo ya jamii.
I want to congratulate the gold awardees of today because through this program they have been able to learn mentorship, they have been able to learn leadership skills and many other life skills that will allow them to be responsible citizens in the future.
Hafla hiyo ilifungwa kwa viongozi kushukuru mafanikio ya vijana, wakibainisha kuwa ushiriki kwa vijana, uongozi na huduma kwa jamii ni vigezo muhimu vinavyosukuma ukuaji na maendeleo endelevu ya Kenya. Nanerea, Runinga ya KU, Nairobi.
Naam, tuangazie taarifa ya siasa ambapo chama cha ODM ambacho kiliwahi